Tuje turudi kwenye mpira. Turudi kwenye mpira. Unasema Yanga msimu huu ni mbovu. Naongoza ligi kwa alama 5, kwa alama 35 nikiwa na michezo michache. Sawa? Yanga nacheza back to back. Back to back. Mikoa tofauti tofauti, yani naenda Singida narudi Dar, naenda Arusha narudi Dar, natoka hapa naenda sijui Namungo huko na Nkuliachi mbalimbali narudi Dar. Lakini kati ya mechi hizo ambazo tulipangiwa ratiba ngumu, Yanga haijapoteza alama. Tumekuja kupoteza alama leo kwenye mechi ya Azam. Na ikumbukwe, ili uchukue ubingwa, sawa, kuna timu lazima uzigawe. Kuna timu ambazo zinakukaribia level. Kuchukua alama moja au kushinda ndio option nzuri, ila usipoteze. Yanga Africa hajapoteza alama katika mechi kubwa yoyote, si umeelewa? Katika timu ndogo ndogo ama za daraja la kati inatakiwa ushinde zote, usipoteze wala kudondosha alama. Young Africans anafanya afanye, anafanya, si umeelewa? Tuje kwa upande wao wanaosema wana wachezaji wazuri, wana usajili mzuri, wana timu nzuri msimu huu. Katika hizi timu za madaraja ya kati ikiwemo Dodoma, ikiwemo na nani na Mtibwa. Wamefungwa na Mtibwa, wamedraw na Dodoma. Sawa, si unanielewa? Na tukiangalia mechi zao zina malalamiko mengi ya waamuzi kuliko mechi za Yanga Afrika. Yaani waamuzi wanapendelea kwenye mechi zao kuliko mechi za nini? Za Yanga Afrika. Tuje kwenye mchezo wa leo. Si umeelewa? Mchezo wa leo Azam na Yanga zinapokutana inakuwa ni tough game kwa sababu Azam ana ubora, Young Africans ana ubora zaidi yake. Si umeelewa? Klasi zinakaribia kufanana japokuwa Yanga kuna level ambayo tumewaacha, lakini wanatupa mchezo mzuri. Ukija kuangalia mchezo wa leo Yanga na Azam, to be honest, mwamuzi ndo kaumaliza huu mchezo. Mwamuzi ndo kaumaliza huu mchezo. Offside alipuliza kwa ajili ya Max Nzengeli was clear onside. Nimeangalia kwenye picha za marejeo na mtasikia wachambuzi wenu, japokuwa mechi za Yanga hataki kuchambua. Tukija kwenye penalty ya Dube, Prince Dube, ilikuwa was a clear penalty, lakini haijapulizwa. Tuje kwa midfield zao mbili, Akaminko pamoja na yule nani Himid Mao, kama sio wote basi mmoja wapo hakustahili kumaliza mchezo, lakini amemaliza mchezo. Sawa. Faulu zilizokuwa zinachezwa kwa upande wa Young Africans na faulu zilizokuwa zinachezwa kwa Azam, maamuzi na zile zinavyointerpretiwa na refa ni vitu viwili tofauti. Si umeelewa? Yaani mwamuzi alikuwa ameonekana kabisa kuna upande amechagua kusimama. Sawa, ngoja nikwambie kitu. Young Africans kitendo cha kuchukua back to back mara nne mfululizo kuvunja rekodi ya Simba, lakini pia kuonesha kwamba ana muendelezo na ana uwezo wa kuendelea kuchukua consistently ligi, yani misimu ijayo. Iko kitu kuna watu hawako tayari nacho, ikiwepo mamlaka pamoja na Simba. Wanafanya hujuma na figisu za aina yoyote ile, ili mradi msimu huu Yanga isichukue ubingwa. Mimi nakwambia, nakupa kwa Yanga Afrika haiwezi kufanikiwa. Yanga Afrika kama watoto wa kambo, unavyomtiti vibaya ndo anazidi kumjenga na kuwa shupavu. Mechi ya leo Yanga Afrika ingekuwa timu nyingine ingepoteza alama. Na kingine nakupa hiki kwa faida, ndio ujue Yanga Afrika ni timu kubwa na ni timu ambayo kweli inajiweza. Kwa namna ambavyo Yanga anacheza mechi karibu karibu, sawa, mazingira magumu, sawa, lakini pia waamuzi wakiwa wanaikandamiza Yanga. Ingekuwa timu nyingine Yanga angekuwa kapoteza alama, lakini Yanga amecheza mechi zaidi ya tano, ameshinda mechi nne, amedraw mechi moja leo. Si umenielewa? Mazingira yote hayo Yanga Afrika hajadondosha alama. Simba akicheza na Yanga, Yanga akicheza na Azam, huwezi kusema kadondosha alama. Wale wote wanashindana, ni competitive. Si umeelewa? Kwa kuchukua alama moja ni mafanikio kama wewe upo juu. Yanga mpaka sasa anafanikiwa kwa sababu nikichukua alama moja na Azam kachukua moja, je, kwenye ligi nani yupo juu? Nikichukua alama moja kwa Simba na Yanga akichukua alama moja, Yanga kafanikiwa, nani yupo juu? Si umeelewa? Kumbuka Simba anaingia uwanjani amefunga mara sita mfululizo. Ana kisasi cha kutamani kumfunga Yanga au kufuta uteja, lakini pia anatamani kupunguza gepo la alama tano, lakini kashindwa. Azam amekuja leo amebeba refa kawabeba, na bado wao wenyewe wamefanya mambo kibao ya nje ya uwanja, lakini wameshindwa kuchukua alama. Maana yake nini? Kuchukua alama mbele ya Young Africans sio jambo rahisi. Ndio maana anahitaji backup ya vitu vingine, marefa, yani amini waamuzi pamoja na bodi ya ligi kutengeneza ratiba ngumu kwa Yanga Afrika. Yanga ana timu.
Mazingira ambayo anakutana nayo Yanga akikutana timu nyingine yoyote katika ligi ya NBC, watu saizi wanalalamika, wanataka kupiga viongozi wao, lakini Yanga Afrika amepoteza alama hii na mwanaume anaendelea kusakata mbele tu.
Baraka, vipi kwa mshindani wako wa karibu, ana vipolo viwili hivi sasa, ni faida kwake ama ni athari kwake?
Mimi ninachotaka kumwambia, sawa, katika resi za ubingwa ogopa vitu vinaitwa viporo. Viporo vinakuaga vina faida kwa timu bora. Ila kama una timu ya kuungaunga mwana ambayo unaweza kudondosha alama kwa Dodoma, unaweza kudondosha alama kwa Mtibwa, alafu unasema kiporo na uhakika nacho, hayo ni madhara kwao. Huruma sio malezi. Anachokutana nacho sasa hivi Simba, anaweka viporo, anategemea kwamba atakuja kuvila hivyo viporo. Ikitokea kavishindwa, malalamiko ya GSM yataanza, Mangungu afai yataanza, si umeelewa? Nani magoli afai yataanza, si umeelewa? Waamuzi wanatuumiza yataanza. Lakini Yanga Afrika muda huu anatwanga mechi zake. Hiyo mvua ile jua Yanga anacheza ujue. Hiyo refa anapendelea, hiyo uchawi unafanyika, Yanga anacheza. Unasema Yanga imefeli katika usajili. Depu kaingia dirisha dogo, ana magoli 5. Ana magoli 6. Mechi 7 na assist 1. Umesema kafeli. Unasema wachezaji wako wazuri na umesajili vizuri. Wakiwemo ndani, umedraw na Dodoma, umefungwa na Mtibwa. Yanga hajapoteza mechi. Si umeelewa? Umeshindwa kumfunga Yanga ambaye unaamini ulikuwa bora zaidi yake, na huko amekufunga mara 6 mfululizo, ilibidi wewe uhakikishe unashinda. Umeshindwa kupata matokeo. Unasemaje bora zaidi ya Yanga Afrika? Yanga ni timu ya kusifiwa. Sema wachambuzi na waandishi wanashindwa kuongea ukweli. Mazingira anayocheza Yanga ingekuwa timu nyingine yoyote, mama yangu nakwambia, saizi malalamiko yangeanza na few moments later za kina Mandala mngesisikia.
Na kwa nini Yanga?
Kwa sababu kuchukua back to back mara 4 mfululizo, hii ni ya 5, watu hawataki. Lakini wanasahau kwamba Yanga ameseti standard, ndio inayomfanya anachukua ubingwa, ndio inayomfanya anawaonea. Hebu naomba nikuulize swali. Pacome hajaanza katikati ya kiwanja, Yanga inacheza na Azam. Yakwasi hayupo, Mzize hayupo, Dickson Job hayupo, Yanga na bato na Azam. Damaro hayupo, Yanga na bato na Azam. Naomba nikuulize swali, tafuta timu yako unaijua wewe, toa wachezaji wake wawili muhimu tu wanaweza kucheza mechi hizo. Ila Yanga very comfortable anacheza, na unaona kabisa katika huo mchezo anakutana na mazingira magumu na bado anaondoka, anaendelea kunini kuwin matokeo. Mimi niwaambie ukweli, katika msimu ambao Yanga anacheza kwa mazingira magumu ni huu, na nawaambia waziwazi bila kuwaficha, mamlaka pamoja na Simba mnataka kuhakikisha si Yanga inadondosha alama kwa lazima, ili mradi isichukue ubingwa. Iko kitu hamkiwezi. Mpira unaamuliwa na quality. Kuna muda mtawapendelea, lakini kuchukua mpira kuingiza golini hilo hamtoweza. Kuna magoli mtayakataa, lakini kuna magoli yatafungwa mtashindwa kuyakataa. Si umeelewa? Kwa Yanga Afrika hii ratiba zenu mnazotupangia, haya mambo maududu mnayofanya, huyu mwamuzi wa leo pamoja na vibendera wake, laiti angekuwa katika mechi nyingine za watu wengine, mama yangu mngesikia mengi sana. Lakini kwa Yanga Afrika mmeona watu wametulia, tunasema haina noma, mwamuzi kakosea huyu, lakini sisi tunaendelea mbele kwa mbele, hatuombi kupumzishwa wala kulegezewa ratiba, sisi tunatwanga tu. Endelea kuweka viporo. Yanga anaendelea kushinda mechi zake na kucheza mechi zake, naendelea kukusanya alama kwa timu za daraja la kati na timu ndogo ndogo, na huku katika nyinyi mnaojiamini ni wakubwa, mkija kwangu mnashindwa kupata alama, alafu siku nikichukua ubingwa mseme Yanga Afrika anapendelewa. Si umenielewa? Si unanielewa? Sio kama hawataki kumfunga Yanga, uwezo mdogo. Yanga alikuwa anaondoka na ushindi mechi ya Azam ya leo, clear penalty ya Dube clear, goli la Maxi Nzengeli ile offside clear, lakini vimekataliwa. Si umeelewa? Refa mnawaacha marefa marefa. Kuna muda mimi nilikuwa nawatetea nasema kuna makosa ya kibinadamu, lakini kuna muda inafika ni wazi, kwa sababu kama ya Dube refa anaangalia hivi anashindwa kufanya maamuzi. Ya Maxi pia Nzengeli refa anaangalia hivi, sawa, anashindwa kufanya maamuzi. Wanafanya maamuzi ya ajabu na ya ovyo. Tunaenda wapi ligi yetu? Acheni timu bora, timu iliyojiandaa vizuri, timu iliyowekeza ipate matokeo. Yanga kuchukua ubingwa sio norute. Yanga ana maandalizi, Yanga anajua kupambana katika mazingira magumu ambayo nyinyi hamwezi. Nyinyi mnaomba mapumziko.
Shukrani sana.
Huruma sio malezi. Yanga hatuhitaji huruma. Hii hali mnayotupeleka nayo sisi tutashinda na tunachukua ubingwa huu. Hizo figisu zenu mnazozifanya na mamlaka zenu, Haya yote mnayoyafanya tunayaona, tunayajua na tunawaambia kamwe hatutadondosha alama na ubingwa tutachukua.